Januari 22, 2026, Clatous Chota Chama alitambulishwa kwa mara nyingine tena kikosi cha Simba Sport Club akitokea klabu ya Singida Black Stars. Hiyo ilikuwa ni kwenye dirisha dogo la usajili. Mchezo wake wa kwanza akiwa na kikosi cha Simba ilikuwa ni mchezo wa hatua ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance de Tunis. Alianzia benchi, ilikuwa ni Januari 24, 2026, Simba ikipoteza kwa kufungwa goli 1-0. Januari 29, 2026, Simba Sport Club versus Mashujaa alianza kikosi cha kwanza ukiwa ni mchezo wake wa kwanza ndani ya NBC Premier League. Kwenye mchezo huo Simba ilipata ushindi wa magoli 2-0. Februari 11, 2026 alianza kikosi cha kwanza dhidi ya KMC FC, ulichezwa uwanja wa KMC Complex. Simba ilipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC. Rekodi zinaonyesha kwamba mnyama tangu 2018 mpaka 2026 ni mechi 15 amekutana na KMC, ushindi ni mechi 13 na sare ni kwenye mechi 2. Februari 25, 2026, Dodoma Jiji FC 0-0 Simba Sport Club. Chama alianza kikosi cha kwanza. Hiyo inakuwa ni mechi ya 11 mnyama amekutana na Walimazabibu tangu 2021 mpaka 2026. Ushindi ni kwenye mechi 10 na sare 1. Machi mosi 2026, Yanga Sport Club 0-0 Simba Sport Club. Chama alianza kikosi cha kwanza mchezo uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex. Machi 19, 2026, Chama alianza kikosi cha kwanza wakati wakifungana goli 1-1 na Pamba Jiji FC. Machi 22, 2026, Simba Sport Club 3-0 TRA United. Chama alianza kikosi cha kwanza kwenye mchezo huo. Aprili 2, 2026, Simba Sport Club 2-0 Coastal Union. Chama alianza kikosi cha kwanza. Mnyama amekutana mara 24 na Coastal Union ya kutoka Tanga. Ushindi ni kwenye mechi 17, sare ni mechi 7 na wamepoteza mchezo mmoja. Aprili 5, 2026, uwanja wa Azam Complex ilikuwa ni Azam FC 0-0 Simba. Tangu 2021 mpaka 2026 ni mechi 12 Simba wamekutana na Azam, ushindi ikiwa ni mara 3, sare 7 na kupoteza mechi 2. Aprili 9, 2026, TRA United 0-0 Simba Sport Club. Chama alianzia benchi. Aprili 15, 2026, Fountain Gate 0-3 Simba Sport Club. Kwenye mchezo huu alichaguliwa kuwa man of the match na alifunga goli 1. Aprili 19, 2026, Namungo FC 1-3 Simba Sport Club. Mnyama amekutana mara 14 na Namungo tangu 2020 mpaka 2026, ushindi mara 9, sare 5. Mei 3, 2026, Simba Sport Club 2-2 Yanga. Chama kwenye mchezaji huo alichaguliwa kuwa mchezaji bora na goli lake la maajabu limekuwa gumzo kila kona. Mei 6, 2026, Simba Sport Club 1-0 JKT Tanzania. Chama alifunga goli la ushindi na kuchaguliwa kuwa man of the match. JKT Tanzania na Simba Sport Club tangu 2018 wamekutana mara 12, ushindi mechi 11 na JKT Tanzania imepata ushindi mechi 1. Mei 10, 2026, Simba Sport Club 4-0 Tanzania Prison. Chama alifunga goli 1 na alichaguliwa kuwa man of the match.
Katika mechi tatu mfululizo ambazo amecheza ndani ya Mei, Chama amefunga goli moja moja na amechaguliwa kuwa man of the match katika mechi hizo. Goli la kwanza unyamani mara baada ya kurejea ilikuwa ni kwenye mchezo wa CRB Federation Cup dhidi ya B19 FC. Ilikuwa Machi 7, 2026, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mnyama alishinda goli 2-0. Kombe la kwanza kwa Chama baada ya kurejea Simba Sport Club mara nyingine tena ilikuwa ni la Muungano Cup 2026 mbele ya Yanga Sport Club, mchezo uliochezwa Aprili 29. Kwenye mchezo huo wa fainali, Chama alisababisha penati iliyofungwa na Selemani Mwalimu. Tuzo ya kwanza ya Chama kuutwaa ndani ya kikosi cha Simba ilikuwa ni Machi 11, 2026 mbele ya Singida Black Stars, wakati wakipata ushindi wa magoli 2-1. Chama alichaguliwa kuwa man of the match ikiwa ni tuzo yake ya kwanza unyamani, na aliifunga timu yake ile ambayo alikuwa ametoka. Februari 2, 2026 alianza kikosi cha kwanza mchezo wa hatua ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance de Tunis. Simba ilitoshana kwa kufungana magoli 2-2, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Februari 7, 2026 alianza kikosi cha kwanza dhidi ya Atletico de Luanda hatua ya ligi ya mabingwa Afrika. Februari 14, 2026 alianza kikosi cha kwanza mchezo wa mwisho kwa Simba Sport Club dhidi ya Stade Malien wakipata ushindi wa goli 1-0. Huo ulikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Jina la Chama kwa sasa limekuwa ni gumzo kila kona na amekuwa ni muhimili katika kikosi cha Simba ambacho kinanolewa na kocha mkuu Steve Barker. Hii inatokana na mchango wake na kutimiza majukumu yake katika kikosi hicho ambacho kinapambana kutimiza majukumu yake hasa kwa kupambania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Chama ameweka wazi kuwa kinachomfanya azidi kuwa bora na kuwa imara katika mechi ambazo anazicheza ni ushirikiano anaopata kutoka kwa wachezaji wenzake pamoja na mbinu anazopewa na benchi la ufundi, jambo ambalo linamfanya azidi kuwa bora zaidi. Je, unadhani Chama ataongezewa mkataba tena kama ambavyo tetesi zinaeleza, ama atarejea katika timu ile aliyotoka zamani Yanga, ambao nao wamekuwa na ushindani mkubwa katika mechi ambazo anazicheza? Tusubiri na tuone. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.